Kila ifikapo mwezi Septemba, dunia inakuwa inaadhimisha kuzuia watu kujitoa uhai ama kuweza kutokomeza hali ya watu kujitoa uhai, huku ikiambatana na mambo mbalimbali kama vile majadiliano, kuongeza uelewa kwa watu juu ya hali hii, lakini pia kuangalia ni kwa namna gani tunavyoweza kutengeneza mustakabali mwema wa taifa, bara, lakini pia hata dunia nzima katika kuhakikisha kwamba tunapinga na kutokomeza hali ya watu kujitoa uhai. Na katika kujadili hilo kwa kina, tunakaa na kuketi na kujadili kwa kuangalia ni kwa namna gani sasa hali ya watu kujitoa uhai ilivyo katika eneo la kusini mwa jangwa la Sahara, kwa maana ya bara la Afrika, hususan katika taifa letu Tanzania, lakini pia na kuakisi hali ya Afrika Mashariki. Nitakuwa na nani? Nitakuwa na George Msuya ambaye kwa pamoja tutakwenda kujadili, tutakwenda kuangalia, lakini pia tutakwenda kudodosa kuhusiana na hali, changamoto, lakini pia mapendekezo ya suluhisho ambazo zinaweza zikafanyika ili mradi kutengeneza uwiano mzuri na kuweza kufanya au kukiokoa kizazi chetu cha sasa, ambapo vijana wanaonekana kuwa ni wenye kuathirika zaidi, huko takwimu zikionyesha kuwa kila sekunde 40 duniani basi mtu mmoja hujitoa uhai, ikitengeneza idadi ya watu 700,000 kwa mwaka ambao wanajitoa uhai. Bila shaka hii ni idadi kubwa zaidi ambayo hatupaswi kuendelea kuiona tena. Mimi naitwa Nyamguma Mahmud, hii ni Dost Media, ambatana nami. Nikukaribishe katika mjadala wetu maalum ambao tunakwenda kuzungumza kuhusiana na hali ya watu kujitoa uhai kwa kuangalia au kuakisi hali halisi ilivyo katika taifa letu la Tanzania, lakini pia katika eneo la ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki ambapo hali si nzuri sana. Kama nilivyokujuza awali, niko na George Msuya ambaye huyu ni mkurugenzi mkuu ama mkurugenzi mtendaji kutoka taasisi ya Safe Haven Tanzania ambayo inahusika na masuala mazima ya utoaji wa elimu ya afya ya akili, huku ikiratibu programu mbalimbali za utoaji wa elimu ya afya ya akili, lakini pia katika kuhimiza ni kwa namna gani tunavyoweza kutunza akili zetu zikawa sawia, kwa sababu tunaangalia pia kujitoa uhai ni mojawapo ya mambo yanayotokana na unyogovu wa afya ya akili. Brother, vipi?
Naam. Asante.
Kwema?
Kwema kabisa.
Za siku nyingi. Mimi na wewe tunafahamiana, lakini ni mara ya kwanza tunaonana hapa kupitia Dost Media.
Tunakaa kwenye interview hivi. Yes, yeah.
Kwanza binafsi natamani nafahamu, mimi naweza nikawa nafahamu Safe Haven inafanya nini, lakini kwa uchache sana, Safe Haven mnashughulika na nini?
Okay, sisi ni taasisi ya kijamii au social organization NGOs ambayo tunatoa huduma za afya ya akili ikiwa ni kuanzia awareness, that is ni elimu, kuweza kufundisha na kuelimisha watu, lakini pia kwenye kutoa huduma za therapy, kuweza kuwafikia wagonjwa wale ambao wanapitia changamoto za afya ya akili mbalimbali, lakini pia tunasogea paka kwenye makampuni na mabiashara na sehemu nyingine kubwa ambao tunataka tutoe capacity building, tunatoa team building, pia tuna participate katika kusaidia kupunguza tunaita uchovu wa kazini au katika usomaji au katika kwa kupitia retreats na vitu mbalimbali mbali vya kuweza kuzuia au kupunguza stress au matatizo ya afya ya akili.
Kwa mimi nikiwa na stress zangu nikiwatafuta nyie mtanisaidia.
Yani hilo sio na wasiwasi nao, tunakupangia tena. Nadhani kama Dost Media inabidi tukae tuwapangie vizuri, muwe mna ratiba yenu mwisho wa mwaka kidogo mnakuwa mnapunguza stress hapa na pale.
Tunapunguza stress.
Yes.
Sawa bana. Tulikuwa tukiangalia hali ilivyo, hasa tukianzia katika picha kubwa zaidi ya kidunia.
Yes.
Kila sekunde 40 mtu mmoja anajiua.
Yes.
Kwa mwaka watu 700,000 wanajiua, yaani vifo vya 700,000 kwa mwaka duniani vinatokana na mtu kujitoa uhai yeye mwenyewe.
Yeah.
Kadhalika ukiangalia uwiano, katika kila watu 100,000 basi watu 10,000, watu 11 wanakufa kwa kujitoa uhai. Ina maana gani katika kwenu ninyi watu wataalamu wa afya akili hii?
Okay, hiyo kwanza inatuonesha kwamba kuna changamoto kubwa sana ikija kwenye masuala ya afya ya akili. Maana mtu kujitoa uhai sio swala la dakika mbili kwamba nimeamka leo asubuhi nataka kujitoa uhai bila sababu yoyote inayoeleweka wala bila kuwa na shida yoyote inayoeleweka. So mara nyingi changamoto ya afya ya akili inaletea watu kukaa kuweza kufikiri na kuwaza kujitoa uhai wao. Na mara nyingi kwa sababu ni kitu ambacho hatukichukulii kwa uzito wake, hasa hasa Afrika.
Tunaishia kupoteza watu wengi sana kwenye janga hili. Watu 11 kati ya 100,000 sio watu wachache.
Namba nyingi, idadi kubwa sana.
Yani inamaanisha hapa tukikaa vizuri tulipo sisi maeneo yetu tu, kuna uwezekano kuna mmoja anaweza akajitoa uhai muda wote, kitu ambacho sio jambo dogo. Na nadhani kwa sababu Afrika tumekuwa tukipotezea ile swala la kwamba mambo ya saikolojia, mambo ya afya ya akili sio mambo ya Kiafrika, sio mambo ya watu weusi. Kwa hiyo imekuwa ikitukosa sana sasa wa Afrika ambao nadhani kwa takwimu tunakuwa na asilimia kubwa zaidi kuliko wazungu na sehemu nyingine zote duniani.
Kuliko bara za dunia.
Na sasa kitu kama hicho kinaleta shida sana kwetu sisi kwa sababu tunapoteza nguvu kazi, tunapoteza vijana, na wengi kati ya hawa ni wanaume ambao wangeweza kusaidia katika maendeleo ya jamii yetu.
Umezungumzia wanaume, takwimu zinaonyesha kwamba katika kila watu 100,000 wanaume ni 18. Katika uwiano wa dunia ni watu 9.
Ndio.
Lakini wanaume ni watu 18 kwa kila watu 100,000. Katika uwiano wa dunia kwa ujumla ni watu 9 wanajitoa uhai miongoni mwa watu 100,000. Kwa hiyo ni 9 kwa 100,000 duniani.
Ambapo na Afrika ni 11 tunajitoa uhai kati ya 100,000.
At least at Afrika ni 11, umeona, kati ukiangalia watu 9, kwa maana sisi tupo zaidi ya uwiano wa dunia, lakini pia wanaume ni karibu mara mbili ya uwiano wa watu wanaojitoa uhai duniani.
Hehe. Yeah. Tuko juu ya dunia mara mbili.
Kwa hiyo unaweza ukapiga hapo, kwa maana kwenye kila kifo kimoja basi kuna kifo viwili vitatu, viwili ni vya wanaume.
Lazima kuna vifo viwili vya wanaume. Yes. So wanaume tunapitia changamoto nyingi sana sasa Afrika. Afrika wanaume tunalelewa na tunakuzwa kwa yale maadili ya kwanza, wanaume hatuumii, wanaume hatulii, wanaume yani sisi kuna ule wimbo wanaume tumeumbwa.
Ni unyonge. Mateso, kuhangaika.
So yani vijana wengi tunakuzwa katika maadili hayo. Kwa hiyo hata tunapopata changamoto huwa hatuongei, tunakaa navyo, tunajitahidi wenyewe kupambana navyo kama vilivyo, kama unavyoviona tunavyoweza kwenda mpaka tutakaposhindwa.
Ni moja ya matatizo ya afya ya akili kutozungumza, kwa mwanaume kutokuzungumza.
Actually ndio, na naweza nikasema ni kati ya vitu ambavyo tunavisemaga vinatusaidia sana katika afya ya akili ni kuweza kutoa ile changamoto unayopitia, kuweza kuishare au kuongea labda na mtaalamu au hata kuongea na ndugu jamaa na marafiki.
Ndio sahihi.
Lakini mara nyingi wanaume tunaona hata hiyo chance hatuna. Mimi naweza nikaa na mke wangu hapa, lakini kuna changamoto naweza nisimwambie kwa sababu naogopa nikimwambia ataweza kuniona either ni mtoto wa kiume unalia kitu fulani.
Huyu mtoto wa kiume, mwanaume unaangalia.
Sasa na hicho kitu ipo kwanzia kwenye familia zetu, mwenyewe silii kwa sababu alafu wewe unataka kwanza kuhurumia.
Hapo anaweza akakwambia na mimi mwenyewe silii.
Kwa hiyo yani imekuwa inafika muda wanaume hata kuongea, hata kama sio kitu cha kulia, lakini kama ni kitu cha kulalamika au kitu tunachoona kinatutesa, tunashindwa kukitoa kwa sababu tunaogopa watu watatuchukuliaje, au watu wanaume tumelelewaje, inabidi tufanyaje, mwanaume wa kweli yukoje. Kwa hiyo hili swala linatufanya tunakaa na vitu moyoni, mwisho wa siku tunaishia kuzidiwa, uzito unakuwa mkubwa, na pale uzito unapokuwa mkubwa, maana hatuwezi pia kumwambia mtu, tunaishia kuona hali au option inayobakia ni kujitoa uhai.
Ukiangalia, nilikuwa najaribu kupita pita, nimeona pia katika matatizo ya afya ya akili Afrika ni makubwa sana kama ulivyozungumza, na wanaume ni wanaunda idadi kubwa sana, lakini bara la Afrika kwa bara la Afrika lenyewe lina makadirio ya takwimu ambayo ilifanywa ni karibu watu milioni 29 wanakuwa na changamoto ya unyogovu au ile changamoto ya matatizo ya afya ya akili, depression.
Yeah, depression. Yes, yeah.
Sasa najaribu kujiuliza hii namba kwetu sisi wa Afrika inamaanisha nini? Kwa sababu miaka ya zamani unajua kukuta mzee wa Kiafrika ana depression, unajua yani ni kitu nadra sana. Je, ni kutokana na maendeleo ya teknolojia? Ni kutokana na mabadiliko ya kimazingira au nini ni hasa inasababisha Afrika tunakuwa na hali hiyo kubwa zaidi ukilinganisha na hapo awali zamani? Kwa sababu ripoti ya miaka karibia mwongo mmoja uliopita, maeneo ya Ulaya ndio yalikuwa yana namba kubwa sana ya watu wenye unyogovu, lakini sisi sasa hivi ndo tunaongoza tena kwa kasi kubwa sana.
Yamezidi. Okay, sasa hapo kuna fakta mbili kubwa. Fakta ya kwanza ya tofauti ya miaka iliyopita na sasa hivi ni kwamba zamani hatukuwa na huo uelewa.
Kwa hata kipindi kile wakati wazungu na mabara mengine yanafanyiwa hizo tafiti, tayari kulikuwa kila mtu ameanza kupata uelewa kidogo kuhusu afya ya akili. Wakati huo sisi tunafanyiwa hizo tafiti, watu wengi huku hatuelewi kwamba tunapitia hizo changamoto. Sio kwamba wazee wetu hawakupitia hizo changamoto, lakini kwa sababu maisha yao yalikuwa tofauti na walikuwa wanapambana nazo kitofauti, kwa ilikuwa ni ngumu mtu kujitokeza na kuweza kuelewa kwamba huyu anapitia changamoto ya aina fulani. Lakini ndo ile kipindi wazee wetu wa zamani, kuna watu walikuwa wanakunywa sana, watu walikuwa hawaelewi kwa nini wanakunywa sana. Unakuta mtu anajitenga sana, watu hawaelewi kwa nini anajitenga sana. Unakuta mtu anafanya vile vitu ambavyo sio vya kawaida kwenye jamii, ambavyo watu wangevichukulia, kuna muda ilifika sasa wakawa wanaviona tu huyu mtu ameamua tu kufanya hivi, labda kuna vingine watu kwa wanasema amerogwa, sio amefanya nini, lakini ni vitu ambavyo ilikuwa vinasababishwa na afya ya akili. Sasa tunakuja sasa hivi uelewa umeanza kufika kwetu. Kwa hiyo katika huo uelewa, tafiti zimeanza kuwa na uwezo wa kuona zaidi kuliko tulivyokuwa tunaona zamani. Imekuwa rahisi saizi kuelewa kwamba huyu mtu fulani anapitia kitu fulani, hii ni changamoto ya akili, hii sio changamoto ya akili, hii ni kitu cha muda mfupi ambacho kinaweza kaenda na kuisha, hiki ni kitu ambacho kimekaa nacho muda mrefu na kinaweza kusababisha matatizo mengine makubwa zaidi. Kwa hiyo ni fakta ya kwanza, hiyo gap ambayo ilikuwepo hapo. Lakini fakta ya pili ni baada ya vijana wengi sana kuanza kuja mjini na utandawazi unaoendelea duniani. Siku hizi tunasema dunia ni kijiji. Kila kitu ukitaka kwenye simu hizi unapata dakika 2 kabisa.
Bila shaka, bila shaka.
Lakini hivi hivi vitu ambavyo vimekuja kutusaidia pia kuna asilimia zimekuja kuharibu vitu vingine vilivyokuwepo. Siku hizi vijana wengi wana shida ya kujilinganisha na wengine.
Ni vibaya.
Ni vibaya. Ni vibaya kwa sababu ya kitu kimoja.
Ni vibaya mimi kujilinganisha na mtu mwingine?
Ni vibaya kwa sababu ya kitu kimoja. Kuna kujilinganisha ili na mimi nifike sehemu fulani niweze kukua.
Okay.
Alafu kuna kujilinganisha ukiwa unaona kuna vitu, yani kuna vitu unajilinganisha na mtu ambaye hata yeye mwenyewe ana fake kwenye ile sehemu unaomuona.
Unajuaje sasa mimi?
Ndio shida inapokuja hapo. Na shida ni kwamba kwenye kamera na kwenye vitu kama hivi watu wengi sana kwenye hizi Snapchat, Instagram wanaita maisha ya show.
Mimi nitajuaje bwana?
Kuna watu utamkuta mtu ameenda kwenye restaurant kubwa amepiga picha nini, lakini anaenda pale kunywa juisi ya 10,000 moja tu. Lakini hizo picha zilizotoka hapo unaweza kudhani ametumia milioni 3. Sasa akishaweka kama zile, wewe unajiangalia pale unaona huyu mtu sinamjua, huyu nimesoma naye mimi, yeye anaishije maisha hivi alafu mimi nashindwa. Unaona? Ile kuanza kuwa na ule wivu, kuanza kuwa na yale mawazo ya kwamba sasa mimi kwa nini sijafika hapa, yanakuwa yanakukalia
Nifanye nini nikikumbana na hicho?
yanakuwa yanakukaa kichwani na kichwani na kichwani. Kitu kikubwa ambacho watu wanakosea ni nini? Ukimuona mtu mwenye mafanikio, jifunze. Jifunze kutoka kwake, jifunze amefikaje.
Hawasemi.
Kuna wale ambao hawasemi, kuna ambao wanasema.
Na ndio hao tunaowataka wasiosema.
Sasa mnataka hao ambao hawasemi wa nini?
Kwa sababu tunaona yale ya kwao yale yanatufaa zaidi sisi.
Maana kuna muda, kuna kitu nashauri watu wangu kitu kimoja sana. Mtu aliyezaliwa kwenye familia ya kitajiri na mtu aliyezaliwa kwenye familia ya kimaskini, hata akijilinganisha vipi, ni ngumu sana kuwa sawa.
Sisi tunataka kujifunza.
Unataka kujifunza, utajifunza. Sasa shida ni kwamba wewe utataka kuwa kama mtoto wa tajiri badala ya wewe kuwa tajiri. Si unanielewa? Yaani wewe hapo inabidi utafute hela ili watoto wako wewe ndio wawe kama yule unajilinganisha naye, kwa sababu wewe tayari haujatoka kwenye mazingira aliyotoka yule. Tunashindwa kukubali kwamba kuna muda, kuna vitu havijawa katika mstari wetu sisi. Kila mtu amezaliwa katika sehemu yake, katika kitu chake, na kuna uwezekano mkubwa ukafika alipo yule.
Mimi nimekuona Bwana George.
Ehe.
Na mimi unajua ninachojaribu kufikiri hapo ni kitu gani?
Ehe.
Mimi nimekuona Bwana George.
Naam.
Una kadha kadha wa kadha.
Ehe.
Ushaona? Vitu ambavyo nadhani ni ndoto, ama niseme kwamba inaweza kawa si ndoto, lakini ni mahitaji ya kila mtu, na mtu anatamani kuwa navyo.
Kuna mtu anatamani kuwa nayo. Ehe.
Umeona? Mimi kukuangalia wewe ambaye nimekuona na tunafahamiana ni vibaya?
Mhm. Hapana. Na kama unaniangalia mimi kwa kutaka wewe kukua, hiyo ni vizuri.
Okay.
Lakini kuna ile ya kwamba nakuangalia wewe, yani ili niwe kama wewe, alafu huku najiumiza mimi.
Ili nifanye kama wewe.
Yani naona kabisa siwezi kuwa kama wewe, lakini bila kuwa kama wewe inaniumiza.
Kwa hiyo nakaa, nitaenda na mimi nitafake vitu mradi tu nionekane kama wewe. Sina uwezo wa kwenda kununua nguo za milioni, nitajaribu kwenda kutafuta, yani nitajaribu kujiforce, maisha yangu yatakuwa magumu kwa sababu najaribu kuwa kama mtu fulani.
Sawa sawa, vijana wa kileo wanakwambia tutayapataje? Tunayapata huko huko wanapopatikana.
Huko huko mbele.
Sawa, tukiangalia sasa haya yote, licha haya yote, lakini bila shaka kuna kama ulivyosema zamani, huenda wazee wetu walikuwa hawatambui kwamba hali wanayopitia ni changamoto zinazowakumba za afya ya akili.
Ndio.
Sasa hivi uelewa ni mkubwa, utandawazi ni mkubwa, dunia kama kijiji na vyombo vya habari vimepiga kelele sana, wanaharakati ndo mmebagaza vilivyo kabisa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye makampeni, kwenye vitu vingi sana ambavyo vinavyowahusisha nyinyi, na mmekuwa mkilipigia chapuo sana swala la afya ya akili.
Tumemaliza kabisa, ndio. Ndio.
Kwetu Afrika changamoto ni ndogo, ni kubwa sana, kwa sababu tunapozungumza afya ya akili tunazungumzia wataalamu ambao wanaweza kutuwezesha katika kutuvusha katika safari hii, kama Musa alivyowavusha watu wa Israel.
Oh, Waisraeli kwenye
Kwa hiyo tunategemea kwamba tuwe tuna watu ambao watatuongoza kutuvusha katika huu mstari wa kuondokana na kuweza kuzuia matatizo ya afya ya akili, ili mradi tuondokane na hizi namba za watu 700,000 ambao wanaojiua kila siku Afrika, tukiwa na watu 11 miongoni kati ya watu 100,000 wanaojiua.
wataweza kusaidia.
Bado hali, matumizi na fedha inayowekezwa katika eneo hilo ni ndogo sana Afrika, wastani wa $1 kwa kila mtu mmoja, 2700, huku bara la Ulaya wakitumia wastani wa $49 kwa kila mtu mmoja.
Yes.
Tunawezaje hapo?
Kwa kweli hapo ni changamoto kubwa sana, kwa sababu kwa kutokuwa na pesa katika ufanisi wa kazi hizi, inamaanisha upatikanaji wa dawa utakuwa ni mdogo, upatikanaji wa wataalamu utakuwa ni mdogo, kuanzia elimu mpaka waweze kufanya kazi yao vizuri. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa Afrika, kwa sababu pia sasa tunakosa ile huduma ambayo tunaihitaji kwa sababu hamna hela ya kutosha iliyotengwa kwa ajili ya afya ya akili. Nakumbuka mwaka juzi Tanzania tulihost event ya kwanza ya afya ya akili kubwa, conference kubwa ilifanyika pale JNICC, na kuna vitu vingi sana naona vimebadilika toka then, lakini bado changamoto ni kubwa kwa sababu bado hata fedha iliyowekwa, wataalamu waliopo bado ni tuna wataalamu 1.3 kati ya 100,000.
Na katika uwiano 1.31 kati ya ambaye anahudumia wagonjwa 100,000.
Moja kati ya kila mtu, kila mtu 100,000, ambapo ukilinganisha mfano na nchi kama Kenya, Kenya ni 15 kwa watu 100,000. Uganda nao hatuna tofauti nao sana, 2.57, lakini tunaona kabisa kuna gap ya afya ya akili kati yetu sisi na Kenya.
Hatupo mbali sana, 2.57 na Kenya.
Tunaona kabisa kuna gap kubwa kati ya afya ya akili wa itatutesa, yani itatutesa sana.
Kauli itatutesa hii lakini kwenye mitandao.
Ambao sasa Wakenya tunawajua ni lakini sasa tutafanyaje? Inabidi sasa na sisi tujiendeleze, tuweke nguvu zaidi, sio tu kuwafikia Wakenya, tusiwe na sisi wale wa kutaka kulinganisha, lakini tunaweka malengo kwa ajili ya kuweza kuboresha afya ya akili ya Watanzania.
Sawa sawa. Tusijilinganishe, tuweke malengo yetu. Sahihi.
Siku hizi kuna mashirika mengi ambayo yameanza kuingia kujitahidi. Mimi ningeweza kusihi labda serikali nayo ijaribu kunyanyua mashirika haya, kunyanyua wale watu wanaojaribu kupush hizi ajenda za afya ya akili Tanzania, ili kuweza kuhakikisha kwamba wataalamu wanapatikana. Kuna wanafunzi wengi sana wanamaliza vyuo hapa vya psychology, UDSM, kuna vyuo mbalimbali ambavyo watu wanasomea nyanza tofauti tofauti za saikolojia ambazo wangeweza kutusaidia katika kubadilisha hii namba. Tanzania ina uwezo wa kuchukua watu hawa, vijana hawa, na kuwatumia vizuri. Nguvu ikawekwa, hela ikawekwa kwenye kupush ajenda ya kuhakikisha afya ya akili Tanzania inakuwa juu.
Najaribu kufikiria kwa sababu kipindi unazungumza hapo kuna kitu nimejaribu kukifikiria. Tunazungumzia kuhusiana na changamoto ya afya ya akili, tunazungumzia kuhusiana na hali ilivyo, kwa maana uwekezaji uliowekwa katika kuhakikisha kwamba tuna ratibu au tunadhibiti na kuzuia hali hii, ambapo tukiwa tunaangalia hali ya watu kujiua na kujitoa uhai, Yote hayo tunaweza kusema kwamba si hali ya kawaida mtu kujiua, kujitoa uhai, si hali ya kawaida.
Ndio.
Si jambo ambalo tunaweza kusema kwamba mimi nina akili zangu timamu, sina shida yoyote, yani nataka kufa. Haiwezekani, si ndivyo?
Hapana, ni ngumu.
Ngumu. Lakini papo hapo pia ni rahisi sana kwa mtu aliyepata changamoto hii akapita katika ule uangalizi, kisha asipopata usimamizi mzuri akarudi.
Yes.
Ni rahisi kiasi gani? Kwa sababu wengi wanasema kwamba, wataalamu wanasema kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa mtu ambaye amepitia changamoto ya afya ya akili kurejea kwenye lile changamoto kama ile, asilimia kubwa sana kama ile, asilimia chache nyingine ambayo huenda akawa haitambui, lakini akawa yupo katika ule ule mnyororo mmoja.
Kurudi tena kwenye changamoto ile. Hapo kuna vitu nikajaribu kuelezea kwa point tatu za muhimu. Kwanza, binadamu wengi tuna tabia ya addiction,
Uraibu.
uraibu. Inaweza sio uraibu mbaya siku zote, kuna uraibu mwingine ni mzuri. Kuna wale ambao wako wanapenda tu kula, eh? Kuna wengine wanapenda labda kuangalia movie, kama hauishi kupata magonjwa yale ya obesity na kisukari.
Huo mzuri eh? Uraibu, mimi nadhani uraibu una athari tu. Kitu kikizidi athari, kwa sababu kitu kikizidi kitaathiri sehemu fulani.
Kile uraibu una athari zake kikizidi sana. Sasa binadamu tuna nature hiyo ya mara nyingi kuwa na uraibu wa aina fulani.
Ya uraibu. Kuzoea kitu.
Inaweza muda mwingine ikawa sio kitu chenye madhara makubwa, muda mwingine ikawa kitu chenye madhara makubwa. So kuna muda unaweza ukakuta mtu ametoka kwenye uraibu wa aina moja kwa sababu labda ulikuwa umemletea hadhara fulani, ukimtoa kwenye ule anaweza akajikuta akaingia kwenye mwingine ku replace ule. Kwenye saikolojia mara nyingi tukikutanaga na watu kama huwa tunawatafutia, tunazitaga positive reinforcement au positive programs za kufanya ambazo zinamtoa kwenye kile kitu ambacho kilikuwa negative kwake, tunaingiza kwenye positive. Sawa. Kwa hiyo kama mtu alikuwa anachukua muda wake mwingi sana, labda unajua vijana wetu wa siku hizi wanakuangalia TV, tunawahamisha ule muda tunaingiza kwenye kusoma vitabu. Labda alikuwa anamfanya macho yake anauma au anakuwa thinking processing yake inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo kuna vitu vidogo vidogo ambavyo tunavibadilisha kuviweka vizuri. Shida inakuja kwamba huyu mtu asipopata mwongozo mzuri baada ya kupata matibabu, anarudi pale pale either kwenye ile
Nadhani ndo tatizo lilivyo hapo. Hilo ndo tatizo. Unajua mimi nachoona ninyi mna, yani watu kama ninyi na taasisi kama za kwenu zinafanya kazi inayotakiwa, lakini nahisi kuna jitihada kubwa zaidi inayohitajika katika ngazi za kijamii, familia, kabla, kwa sababu katika ngazi nyinyi mnazungumza katika ngazi za kitaifa, ngazi za kimataifa, lakini kuna ngazi za kijamii hizi ambapo mimi na wewe
katika kufanya hivyo. Ndio. Ni kweli.
hatukutani mimi na wewe, ni ngumu
Yeah, ni ngumu mpaka kama tulivyosema 1 kati ya 100,000 mpaka uje kukutana na mtaalamu ni muda mrefu.
hatukutani, si ndivyo? Lakini mimi nakutana na watu wengi sana ambao nahisi, naona nikimwita tu, nikimwambia jambo dogo amekasirika vibaya sana. Nadhani nanielewa.
Na naelewa vizuri.
Ukimpa kitu afanye au ukimwambia nisaidie jambo fulani, kuna namna ambavyo anakujibu, unaona kwamba si hali ya kawaida hii.
Anakuwa na react au anaichukulia. Ndio.
Hamuonani nao hao. Nadhani hiko ndo kinachosababisha kuliko hali ya watu kuelewa, kwa sababu kama watu wangekuwa wanaelewa wangewatambua na hawa na wangejua namna gani ya kuwasaidia na kuwekea usimamizi, kwa sababu changamoto si kuanzisha
Ni kweli. Changamoto ni kuendeleza, kushikilia ule huduma iweze kuwa sawa.
namna, changamoto ni kuendeleza na kushikilia yule mtu aweze kuwa sawa sawa.
Ndio.
Jamii yetu inaelewa kwa kiasi gani, na kama kuna changamoto katika uelewa, ninyi mnabeba jukumu gani? Wadau wanabeba jukumu gani? Serikali inabeba jukumu gani hapo? Bila kuangalia suluhisho la ujumla, tubebe tu yale majukumu ya mtu mmoja mmoja kwenye ground level.
Okay, tubebe, tuende chini, tuende kwenye ground level kabisa. So kwenye ground level kama tulivyoongelea pia tofauti ya wazee na watu wa sasa hivi, kidogo kuna elimu imeongezeka, lakini hatujafika extent ya sasa kwamba tuko katika level nzuri ya kusema kwamba tunaweza tukasaidiana kijamii. Kwa hiyo bado huku chini kwenye familia, individuals, mtu mmoja mmoja bado wanapitia zile changamoto za kuweza kudeal na hizi changamoto za afya ya akili, either wao wenyewe au kwa wale watu wa karibu yao. So sisi kama Safe Haven pia tumekuwa tukijitoa katika kufikisha elimu kwa mtu mmoja mmoja.
Sio tu kwa mitandao, kwa nini, kwa tuna magroup ya watu ambao tunawaelimisha wao ili wakaelimishe wengine. Nakumbuka zimepita kama wiki mbili tu, tuna programs ndogo ndogo ambazo tunafanya, lakini kuna kuelimisha vijana kuhusu kitu kinaitwa PFA, Psychological First Aid. Nini cha kufanya ukiona au ukihisi mtu anapitia changamoto ya afya ya akili, au kuelewa pia kwamba mtu huyu sasa anapitia changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo elimu tumeanza kujaribu sisi kama shirika, na nadhani mataasisi mengine pia yanajaribu kufanya hivyo, kuweza kufikisha elimu ya kuelewa changamoto za afya ya akili ni zipi, kuelewa hizi changamoto tunaweza tukazisaidiaje, na jinsi tunavyoweza sisi kama jamii kuweza kubebana na kuepukana na changamoto hizi. Kwa hiyo tukianza kwenye ground level, nadhani ni kitu ambacho serikali ingeweza kutusaidia kutubeba, tuweze kuwabeba vijana wetu hawa ambao ndo tunasema ndo Tanzania yetu, ndo taifa letu sasa hivi, ambao tuko asilimia 50 na kitu vijana zaidi ya nusu.
Kwa vijana zaidi ya asilimia nusu.
Kwa hiyo kama tuko wengi kiasi hicho, vijana hawa wakiweza kuelewa masuala ya afya ya akili yakoje, wakiweza kupata hiyo afya, usaidizi wa kwanza wa afya ya akili PFA, inakuwa inawasaidia jamii yao nzima iliyowazunguka kuweza kuelewa moja, afya ya akili ikoje, changamoto zao zikoje, na wanaweza kusaidiwaje. Lakini pia itasaidia hao vijana kudirect hawa watu kuja kwenye msaada. Sasa hivi watu wengi wanapitia changamoto, wanaweza wakajua wanapitia changamoto, lakini hawajui waende wapi, hawajui wafanye nini. Kwa serikali imefungua hospitali ya Mirembe muda mrefu sana, lakini mpaka sasa hivi tuna hospitali kuu moja ambayo inafanya kazi nzito sana na vijana ni wengi sana, na hata wakija watu kutoka vijijini wakafika pale wakuhudumiwa, wakirudi kule hamna watu wa kusema kuweza kufuatilia zile after care, after treatment za kuweza kufuatilia wanapitiaje au wanaendeleaje.
Wa kusema kwamba wanaendeleza after treatment care.
Inakuwa ni ngumu. Yaani sio kwamba system haitaki, lakini inakuwa ni changamoto. Kama tulivyosema, mtu mmoja kwa watu 100,000 sio mchezo.
Tutakuja kuangalia sasa tunafanyaje katika changamoto kama hizo.
Naam.
Nini visababishi vya kuongezeka kwa idadi ya watu wanaojitoa uhai katika bara letu la Afrika, tukiangalia hususan nchini Tanzania? Vipi visababishi? Kwa nini mimi nijiue? Yani vitu gani vinavyopelekea mpaka mtu anasema kwamba aise, mimi sasa mimi bwana kuishi tena basi tena mimi. Kwa sababu kuna wengine wanajua kwa hashi, unaona kabisa huyu kajua kwa hali ngumu, lakini kuna wengine wanasema, sisemi sifurahii kifo, lakini wanajitoa uhai katika namna ambayo wanasema kwamba ni mkakati, yani nikajua kirahisi, yani mkakati aliupanga.
Ni nyepesi.
Yani kuna kisa kimoja alikuwa ananipa mtu, yani kijana mmoja alikuwa anasoma chuo kimoja, sitokitaja. Yule kijana alikuwa na siku aliyokuta amejitoa uhai, kuna cycle alipita ambayo alijua kabisa mimi nitatoka, nitaenda kuonana na mama yangu, nikitoka kuonana na mama yangu nitaenda sehemu fulani, nikitoka sehemu fulani nitaaga, nitaenda kwenye sehemu fulani, kwenye chumba chake ambacho alikuwa amepanga, nikifika kule nitajiua, nitakunywa sumu, nitajiua.
Tasalimia, nitaaga.
Cycle yake ilikuwa hiyo, yani ratiba yake ilikuwa hivi. Kwa maana yake unaona kabisa kwamba ni kifo cha kimkakati. Vitu gani vinavyosababisha hali vijana wengi kufikia katika hatua kama hii? Tukiangalia sababu za ujumla wake za kiuchumi, kijamii na sababu nyinginezo.
Kama tulivyo point out, mtu kutaka kujitoa uhai sio kitu cha dakika moja. Lakini kwa tafiti tunazoendelea kuzifanya sasa hapa Tanzania, tumekuta kuna vitu viwili vikubwa sana ambavyo vimepoteza vijana wetu wengi. Kitu cha kwanza ni umaskini. Umaskini sasa vijana ambao wanatoka vijijini wanakuja mjini kutafuta hela, alafu unakuta vile vitu wanavyovitegemea hawavipati. Au kuna wale ambao wako hapa hapa lakini imefika muda either madeni yamezidi au maisha yamekuwa magumu, mambo hayaendi.
Matarajio.
Kwa ule umaskini, yale matarajio kwamba angekuwa sehemu fulani baada ya muda fulani, yanakuwa yanamsumbua akili. Sababu pili inayofuata hapo ni mahusiano.
Mahusiano.
Sasa hasa kwa vijana. Vijana wanakuwa
Mahusiano ya aina gani? Mahusiano Ya kimapenzi, mahusiano ya kifamilia.
Huwa tunapenda kuicategorize in general kwanza, lakini kwa asilimia kubwa zaidi ni mahusiano ya kimapenzi ambao ndo huwa yanaonekana yakiwatesa zaidi vijana.
Kimapenzi.
Kuna watu unakuta mtu wako amechepuka au ameachwa, yani anachukua maamuzi mazito sana kama either kuua mtu ule mkuta naye au ule naye na yeye kujimaliza pia. Kwa hiyo tumejikuta katika athari ya mahusiano zilizopo Tanzania pia ni ishu hiyo, ambapo watu wengi tunashindwa kuvumilia au kuelewa tuna deal vipi na changamoto za kimahusiano.
Kifupi ni mahusiano yasiyo na siha, tunaweza tukasema.
Ndio.
Najaribu vinafikirisha,
Najua ni sana sana.
tunawasaidiaje hawa? Yaani najaribu, unajua yani inatosha tu kuzungumza kama hivi. Yaani vitu kama hivi unajua najiuliza, kwa sababu kama matukio haya yapo mengi sana, kila siku vyombo vya habari vinaripoti. Mwarobaini wake sasa tunaupataje? Yaani najaribu kufikiria kwa sababu mimi naweza nikawa napata ukingo wa kufikiri kwa sababu sifanyi kazi katika eneo hilo.
Yeah. Sasa hiyo changamoto sisi kama shirika pia tumekuwa tukidiscuss sana, na kuna point alikuwa anaitoa Chief of Creativity wa Safe Haven anaitwa Mr. Eliza Bokore. Eliza Bokore alikuwa anasema kati ya vyanzo vikubwa ambavyo vinasababisha hiki kitu ni malezi. Tukitaka tuweze kufika katika ruti ya kusolve hili tatizo ni kurudi nyuma, tuanze kuanzia mwanzo.
Kulea upya vijana.
Yaani malezi yabadilike, yaweze ku accumulate na kuelewa kuna changamoto. Unajua kuna familia nyingi ambazo watu wazazi hawaongei na watoto wao kuhusu changamoto za maisha mpaka unakuta kijana amefika umri mkubwa ambapo sasa anakuwa, nikikuuliza hata wewe kwenye mahusiano umeingia ukiwa na umri gani? Mwanzoni kabisa.
Sikumbuki, lakini mwanzo mwanzoni hapo.
Ukumbuki ni muda mwanzoni kabisa ulikuwa umeongea na wazazi wako kuhusu hayo maswala?
Kwanza ni nadra sana. Ukienda kumwambia mzazi wako kuna vitu viwili
Ni nadra sana wazazi kuongea. Unaweza ukala stiki hizo ukapigika.
au unaweza ukapigwa kwanza kuonekana wewe umechanganyikiwa wewe, au ukasemwa sana.
Lakini
Lakini wachache, mimi namshukuru mamangu alikuwa ananiambia, lakini simwambii, lakini akiona viashiria anaanza kufuatilia.
anaanza kufuatilia na kupa ushauri hapa na pale.
Baada hapo anakuambia kuna hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo namshukuru. Mimi nilipita katika na mimi ni mmoja wa watu ambao nawaambia pia wenzangu pia kwamba ninapohisi kwamba kuna changamoto basi mimi nawaambia.
Sasa nadhani tufanye hivi na yeye. Sasa nadhani mimi na wewe hapa ni watu wenye bahati sana, kwa sababu sisi tumelelewa watoto wa kiume tu. Kwa hiyo wakati tunakuwa, toka tunakuwa, mama yetu pia anatuelezea, anatuelimisha kwamba wanawake wako hivi, maisha yako hivi, kuna ugumu fulani wa kitu fulani. Yaani kuna zile fundamentals za maisha tunaanza kuzielewa toka utotoni, ambazo kwenye familia nyingi watoto huwa wanafichwa.
Ni kweli, nadhani hilo lipo kwa sababu kwanza kuna namna ni kosa, yani kwenye familia, kwenye ngazi ya familia ni kosa la jinai sana.
Kumwelezea.
Nimeongezea jinai kwa maana si jinai, lakini kuna namna ambavyo linakuwa linabebwa lile kitu ambacho si sawa.
Kwa kweli, ni kweli.
Mtoto anahitaji hisia za kimwili, zipo kwa kila binadamu, na mtoto anapofikia umri balehe, kwa maana anatakiwa aambiwe kwamba upo katika hatua hii, unatakiwa ufanye moja uache moja, ufanye moja uache moja. Ukihisi hiki niambie mimi hapa mzazi wako, Nikujue na kusaidia.
Njoo ongea na mzazi.
Ni moja ya vitu ambavyo familia zetu nyingi sana havina. Nasikitika, sijui kwa sababu ni namna ambavyo tunayatemu kwamba ni mmomonyofu wa maadili kwa kijana na mzazi kuzungumza hivyo. Wengi wanataja, wanachukulia katika taswira hiyo.
Wanaichukulia hivyo, yes. Lakini sasa shida ni kwamba kuna tofauti sana ya malezi ya miaka iliyopita, okay, hasa hasa na utandawazi wa sasa hivi. Sasa hivi kijana mwenye miaka 14 ana simu.
Usipomfundisha atafundishwa na simu.
Akiwa na simu ataona vitu ambavyo wewe hujamfundisha. Akijifunzia kule, kuna uwezekano mkubwa yeye kutokuvielewa vizuri au kuwa na mtazamo tofauti na anatakiwa kuwa nao.
Tofauti.
Kwa hiyo by the time anakuja kuvipitia hizo challenge, kama tunavyosema watu wengi wana vitu vingi sana vinafikiwa mtandaoni.
Anavyokuja kukua na kuanza kuvi experience vile vitu, anakuwa haoni kama vile viko sana alivyokuwa anaviona wakati anakuwa, havielewi. Zile changamoto zinaanza kumuaffect sasa ya kisaikolojia kidogo kidogo, mpaka inafika saa muda anashindwa. Kuna kitu tunakiita resilience, kwa sababu hakupata elimu na kuweza kujiandaa na changamoto hizi za maisha anazokutana nazo hapa. Vijana wengi wanakosa resilience, wanakosa cha kufanya wakipitia changamoto, hawajui changamoto hii inakuja sasa ninafanya nini, yaani ndo nishakutana nayo. Kwa kuna wachache ambao wataweza, kuna wachache ambao wana bahati labda kuwa na ndugu ambao wameelimisha au kuwa na mtu ambaye anaweza kuwaongoza kuwasaidia, lakini wengine hawakuwa navyo hivyo vitu. Kwa unakuta mtu anajikuta katika changamoto ambayo inamfanya hana pa kwenda, hana wa kuongea naye, hana wa kumuuliza, hajazoea kuongea na wazazi wake kuhusu hayo mambo, kwa sababu wazazi wake hawaongee naye kuhusu hayo mambo, haongee na ndugu zake, hawaongee naye kuhusu hayo mambo. Mwisho wa siku anaona anabaki mwenyewe, na ndo mawazo yanapoanza sasa kuja, kama niko mwenyewe nafanya nini, na changamoto fulani, na where should I go kama sio kujiua. Kwa mara nyingi haya mambo tunasemaga yanaanzaga kwenye grassroots. Tukishaweza kuelimisha na kufunda vijana wetu toka wakiwa wadogo, huku mbeleni inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kuwasaidia, ni rahisi zaidi kwa wao kuweza kupambana na changamoto wanazozipitia duniani.
Naam, niko na George Msuya ambaye huyu ni mkurugenzi mtendaji kutoka shirika la Safe Haven Tanzania wanaoshughulika na masuala ya utoaji wa elimu ya afya ya akili, lakini pia ni kwa namna gani tunavyoweza kuimarisha afya zetu za akili, tukijadili kwa pamoja kuhusiana na hali ya afya ya akili, lakini mada kuu ikiwa ni kuangalia ni kwa namna gani tunaweza kuadhimisha mwezi huu wa 9 ambao ni mahususi kwa ajili ya kuzuia au kutokomeza watu kujitoa uhai duniani kote. Lakini pia tulikuwa tukiangalia kupita katika mada mbalimbali. Kama ndio kwanza unaungana nasi, hii ni Dost Media na nimejaribu kusoma pia, nimeona ripoti ya furaha duniani mwaka 2023 inataja nchi 17 miongoni mwa 24 zenye furaha duni, 17 kati yake zinatoka barani Afrika.
Na za Afrika, yes.
Kwa nini hatuna furaha?
Kwenye hapo naweza nikaanza kutoa fakta ya kwanza kubwa ni umaskini, kwa sababu ya ile third world countries nyingi, kati ya changamoto tunazozipitia ni za kama tunavyosema tunatumia chini ya $1 ambapo wenzetu wanatumia dola 46, 49.
Hatuna pesa. Dola 49.
Sasa hiyo gap tu kwanza ni changamoto ya kutosha kufanya watu wasiwe na furaha hapo tu, yani kama tujagusa vitu vingine vyovyote. Ambapo tunakuja pia kwenye fakta mbalimbali sasa za afya ya akili, ambapo wenzetu wana msaada mkubwa sana inapokuja kwenye saikolojia. Kuna wenzetu wazungu na watu wengine wanaenda kupambana na hizi hali kila mwezi labda au kila baada ya wiki kadhaa, hata wakiwa hawajapata changamoto ya kuumwa. Alafu kuna sisi ambao kuja kumuona mtaalamu, kwanza kumuona mtaalamu hata hiyo mara moja kwa mwaka.
Kwanza kukutana tu mtaalamu.
Kwa hiyo nadhani inaweza kapita hata miaka 3 watu hawajaenda.
Inaweza kapita miaka mitatu play.
Kwa sasa, alafu una watu wanadhani kwamba ni lazima niwe nimefikia changamoto fulani ndo niende kumuona mtaalamu, lakini hapana. Tunasemaga kuna watu ambao tunashaurigi ongea na mtaalamu hata mara moja kwa wiki.
Sahihi.
Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo unavipitia, ukivitoa vikiwa bado vidogo inakuwa rahisi kuvisolve.
Ndio.
Sisi wanasaikolojia tunasaidia kuongoza. Kuna muda mwingine tunaweza hata tusikupe ushauri, lakini tukakufungua macho uone kwamba kuna njia fulani unaweza kupita. Sasa ukikaa navyo mwenyewe, umekaa nao mwezi wa kwanza, wa pili, mwaka umepita, unakuja kwangu mimi na changamoto ambayo imekaa miaka 4, unategemea tuisolve ndani ya wiki 2, inakuwa ni ngumu. Wakati ni kitu ambacho ungekuwa unakuja wakati unavipitia, wakati una changamoto hizi zinaanza, kuna kitu fulani una experience unaona hakiko sawa, au kuna kitu tu unajaribu mambo yako yawe sawa. Sisi ndio watu wa kufuata, sisi ndio watu wa kutoa huo msaada. Kwa sasa kitu kama hicho tukinafanya mabara mengine yanakuwa yana uwezo wa kuwa na furaha zaidi kuliko sisi, kwa sababu mara nyingi wale watu hawatakaa na vitu na wana tendency ya kuongea. Sisi wa Afrika hatuna tendency ya kuongea. Nikibahatika nikaongea na mke wangu nimemwambia, hiyo ni bahati, lakini upate na kusikiliza pia.
Na upate sasa atakayekusikiliza pia.
Sasa unaweza kukuta Waafrika wengi hatuongei, Hasa hasa wanaume.
Bwana George, unadhani sasa kama bara, kama taifa la Tanzania, kama Afrika Mashariki, tupite katika mambo gani tuanze kuyatekeleza sasa kwa mtu mmoja mmoja, kwa wadau wa masuala ya afya na saikolojia, serikali na kama bara zima, tuanze kufanya nini sasa ili mradi tuhakikishe kwamba kwanza tunapunguza hivi viwango. Watu 11 wengi sana, wengi sana, walau tuwe nusu ya uwiano wa dunia, walau tuwe nusu ya uwiano hiyo, nusu tuwaachie wao hiyo,
Ni wengi sana. Tutoke pale, tuache wapambane nayo.
sisi tuwe katika nusu ya uwiano wa dunia, kisha tuangalie sasa ni kwa namna gani sasa kama nchi tunaongeza huu wataalamu.
Ndio.
Nilikuwa nasoma na andiko moja, kila mtu mmoja anatumia wastani mwenye matatizo ya afya ya akili katika hospitali ya taifa ya Mirembe anatumia wastani wa dola 6 mpaka 8, zaidi ya shilingi karibu 20,000, 30,000, karibu wastani wa 20,000 mpaka 30,000 hivi.
Ya Mirembe.
Unaweza ukaona kwamba ni pesa nyingi kwa kiasi gani kwa siku moja mtu anatumia gharama hiyo kwa ajili ya kuweka matibabu yake sawa.
Ndio.
Sasa hatutaki tufike katika hatua ya matibabu. Tunatengeneza mipango gani, harakati gani, mbinu gani na taratibu zipi ili mradi sasa kuhakikisha kwamba afya ya akili si tatizo tena kwetu, bali inakuwa ni changamoto ambazo zinazoweza kutatuliwa kwa haraka, lakini pia hali ya watu kujiua inakuwa si moja ya sababu ya vifo vingi vinavyotokea katika nchi yetu na bara letu.
Sasa hapo kwa sababu umezitaja hizo ngazi, ngoja niende kwa ngazi kidogo kidogo mpaka tufike juu.
Bila shaka, bila shaka.
Kwa hiyo ningependa kushauri kuanzia individual level, binafsi.
Binafsi mimi nifanye nini?
Sisi kama binadamu mmoja mmoja, sisi kama Watanzania, kama Waafrika, kwanza tuelewe kwamba afya ya akili ni issue ambayo ni ya muhimu. Tuichukulie kwa uzito wake, tufuatilie afya zetu za akili, tuhakikishe tuko vizuri, tuhakikishe kabla hatujafikia changamoto za kupata matatizo makubwa, tuwe tumeweza kuanza kujiangalia na kujiteka. Kama tunavyotekea, unavyoumwa malaria, unakimbilia hospitali chap sana.
Haraka sana.
Ukijisikia tukahoma kidogo malaria, tunakuta pharmacy. Kichwa kikuuma, wataalamu tupo.
Hatuwapati, shida nyinyi hatuwapati wataalamu.
Shida ni kweli tuko wachache, ambao pia ni changamoto ambayo sasa tutafika kwenye level ya kusaidiana hapo.
Oh, sawa sawa sawa.
Kwa hiyo kwa individuals kwanza tutafuteni. Sawa, tutafuteni. Sisi, mimi nitaacha namba zetu ili kama ni kuanza muanze na sisi.
Sasa.
Tuko radhi kabisa muanze na sisi. Tutafuteni. Msaada upo, mtapata. Tukitoka hapa tunaingia kwenye level za familia. Kama tulivyosema, issue ya malezi nadhani ni kitu ambacho sasa imefika muda wazazi wajenge tabia au wabadilishe maadili ya kuweza kuongea na vijana wao. Hili swala litasaidia kuwajenga watoto wao na hata kuwajenga wao wenyewe, kwani kuna muda wazazi wetu nao wanakuwa na matatizo yamejaa kichwani mwao kwa sababu ya stress huko nje, lakini hawana mtu wa kumwambia, na wanaona kama watoto sasa tunakuwa kama mzigo zaidi, watoto tunakuwa kama vile tunawa stress zaidi, yani unapeleka vitu vya ajabu.
Napelekea taarifa zako pale. Mzee anakuambia nitolee kelele hapa.
Kuna kipindi nakumbuka tulikuwa tunapigwa tukiwa watoto, lakini sio kwa sababu tumefanya makosa, kwa sababu unajikuta umechokoza nyuki muda ambao tayari amesha ana hasira zake. Kwa hiyo unajikuta katika hali ambayo
Sio kwa sababu mna makosa.
yani unaweza kawa ndio umefanya kosa dogo, lakini ukapigwa kwa makosa 10 ambayo hujafanya wewe. Unaona?
Na mengine unapewa hapo.
Unaongezewa na unaongezewa hadi makosa uliyofanya wiki iliyopita kati ulishapigwa yale. Kwa hiyo yani kuna muda hivi vitu navyo wazazi inabidi nao wajitahidi kuweza kuleta najua ni kitu kizito na ni kitu cha kubadilisha tabia na ni jambo ndio hilo tunataniaga kwamba hatuwezi kufundisha mbwa wa zamani jinsi ya kubweka sio na tricks mpya, hapana.
Jinsi ya kubweka.
Lakini nadhani hawa wazee wetu na watu wazima waliopo Tanzania wanaweza wakajitoa na kuanza kukubali mabadiliko yaliyopo katika jamii zetu na kuweza kusaidia kuhakikisha vijana wetu wanakuwa na afya bora. Tukitoka hapo tunaingia kwenye level za mataasisi, ambapo hizi taasisi sasa hivi tumekuwa tukijitahidi sana kwenye kuleta ajenda mbalimbali za afya ya akili. Mimi nachoweza kushauri ni tuongeze nguvu, tujaribu kusaidiana, kubebana, tutafute njia yani taasisi hizi nyingine za mashirika mbalimbali ambao hata sio wanaodili na afya ya akili, maana afya ya akili inaingia kwenye kila kitu. Mashirika yote yakumbuke katika kila kitu tunachokifanya, kila kitu wanachokifanya, afya ya akili ni ya muhimu.
Katika program zao, katika elimu zao wanazotoa, either ni ya kibiashara au ni katika kinini, vyovyote vile elimu ya afya ya akili ni ya muhimu kwa vijana wao au kwa watu wanaoita beneficiaries. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaweza tukaweka nguvu zaidi kufikia jamii ili kuweza kupata vijana na jamii yenye elimu zaidi kwenye afya ya akili, ambayo hiyo ina extend kwenye mataasisi mbalimbali ambayo inaweza kasaidia. Kama issue ni inakuja kwenye funding kwenye mashirika yetu mengi, ambapo bado kwa sababu Tanzania hatujaichukulia afya ya akili kwa uzito unaotakiwa, bado tunapata changamoto sana kwenye kupata hela za kuweza kukidhi program mbalimbali ambazo zingeweza kuleta mabadiliko katika jamii yetu, ambapo sana yetu natuleta kwenye serikali pia. Serikali tunaiomba itupe nguvu kuanzia kifedha, kuanzia kisera, mpaka kwenye kuweza kutupa support katika kuweza kufanya miradi mbalimbali Tanzania. Tunaweza tukapata shida leo, tunataka kuanzisha mradi, tukakaa tunatafutia njia ya huu mradi uanze kufanya kazi hata miezi 3. Kisa kuna barua labda haijapita sehemu, kuna kitu fulani haijapita sehemu, lakini vitu vya muhimu. Kwa ni vitu ambavyo tunahitaji serikali iweze kutusaidia, vitu kama hivi viweze kupushiwa zaidi, viwe vina uharaka zaidi. Hatuna muda wa kupoteza. Vijana wetu wanaendelea kufariki, vijana wetu wanaendelea kujiua. Inabidi tufanye haraka zaidi, tuweke nguvu zaidi kwenye hili swala. Na hapo hapo kwenye serikali kuna swala la sera. Sera zetu ni za muhimu sana. Nadhani kuna siku tulishai kuongelea kuhusu swala la decriminalization ya suicide, jinsi tunavyofanya wale watu wanaojiua kwamba ni kesi ambao baada ya hapo sasa kwa hiyo nikijaribu kujiua nisipokufa naenda kupelekwa tena, naenda kufungwa tena jela. Ambapo kwa kweli yani kuna mmoja kati ya staff wetu pale, therapist mmoja anaitwa Princess, akatuambia kati ya vitu ambavyo anajaribu kupambana navyo, na kuna program anajaribu kuifunda, kuipika kwa ajili ya decriminalization ya suicide.
Of course, kabla hujaenda mbali, unajua mi najaribu kufikiria, sikosoi, nisieleweke vibaya.
Ne, kabisa.
Najaribu kufikiria, natoa maoni yangu kama mdau. Mimi nimejaribu kujitoa uhai. Kabla sijaenda huko, kwanza wiki juma lililopita nilikuwa najaribu kupita kuzungumza na vijana. Katika vijana tuliobahatika kuzungumza nao, vijana 8, vijana 6 walikiri kujaribu kufikiri au kushuhudia mtu akijitoa uhai.
Au kutaka au kushuhudia mtu akitaka. Okay.
Kushuhudia mtu akijitoa uhai, kufikiria wao wenyewe binafsi kujitoa uhai au kujaribu kwa kabisa kujitoa uhai.
Kujitoa uhai
Kwa hiyo ni jambo ambalo lipo.
sana
Umeshaona? Najaribu kufikiria kijana ambaye amejaribu kujitoa uhai akashindwa au akaghairisha, lakini sheria inatuonyesha kwamba akashindwa kujitoa uhai ni kosa kisheria. Mnamchukua aliyakuwa si mzima yule, ni sawasawa na mtu ambaye ni mlemavu, hana mguu. Unaona? Akajaribu kutembea akashindwa kutembea, umeona? Sijui kama mfano utakuwa sawa, lakini yani ameshindwa kufanya kile kutokana na kwa sababu labda hajafanikiwa jaribio lake, lakini yupo katika maradhi tayari. Maanake kushindwa ni maradhi mengine yanaongezeka juu ya lile radhi la kwanza ambalo lilimpelekea kufanya tukio lile.
juu ya yale ambayo lilikuwepo la kwanza.
Unamchukua unampeleka katika sehemu gani? Nadhani kwamba kuna kitu hapo inabidi kama wadau na serikali tukae kwa pamoja tuangalie sasa ni kwa namna gani tunavyoweza tukatengeneza hiki kitu kikawa sawa. Mimi nadhani, mimi ukiniuliza naweza nikashauri kwamba wachukuliwe, wawekwe sehemu, wakae na wataalamu, wawatengeneze zaidi. Nyie mnaweza mkajua, lakini kwa sababu sina uzoefu huo, mnaweza ukajua ni kwa nini ina athari au inafanyika kwa kiasi gani.
Inafanyikaje?
Mimi ukiniuliza ni maoni yangu mimi.
Ndio ile swala la kushauriana tu tukajiue wote.
Inawezekana. Mimi naona inaweza ikawa ni tibu, kwa sababu aidha wakawa wana program maalum ya mtu mmoja mmoja au ya pamoja kutokana na stages. Unajua pia hivi vitu vina stages.
Stage ambazo wanazipitia, yes.
Yeah, kwa maana kwamba mi stage yangu ilikuwa inawezekana mimi na kahali kale ka kutaka kujiua, sema sijui. Unajua kwa sababu stage yangu labda ni chini sana, wakati kama ndo kwanza naanza kuwaza.
Wewe ndo kwanza unaanza kuwaza, mwenzako ameshawaza zaidi ya muda mrefu, sasa yuko katika kufanya.
Umeshaona? Efu hali ya kutekeleza. Kwa hiyo mi nadhani kwamba kuna namna turekebishe hii sheria kwamba Tutafute means nzuri ya kuweza kudeal na kitu kama hichi, kwa sababu mimi nadhani pale ukienda kule anaweza siku akabahatika tu hata akaona kakioo tu sehemu uliyomfunga kajimalize, kwa sababu tayari ana maradhi, anaona tena hawa wenyewe wananijali, wananiongezea, wananipigia tu kelele, yani hapo wananiongezea mzigo mwingine juu ya mzigo wangu, kati mtu kachanganyikiwa na vitu vingi ambao anajua kwamba hata akiendelea kukaa akitoka anaenda kukutana na changamoto ile ile, labda ni umaskini, ni mapenzi, lakini chochote kile.
Yes. Wanaongezea tu. So I believe kitu kama hicho kinaweza kafanya kazi, hasa hasa kama kukiwa ni sehemu ambayo kuna wataalamu wapo kuwasaidia. Hata kwangu mimi pia sioni kama na najua zamani ilikuwa ni zaidi. Unajua zamani watu walikuwa wanaishi kwa vitisho. Maisha mengi tulikuwa tunakaa tukitishiwa kitu fulani, kama sisi vijana tulikuwa ukitishiwa kuchapwa hufanyi kitu fulani.
Watoto ufanye
Lakini kama vijana wetu wa siku hizi hata ukiwatishia kuchapwa kuna muda njoo nichape tu kimaliza twende.
anakuchekea kabisa.
Kwa hiyo yani nadhani pia kuna mabadiliko yametokea, na nadhani katika sera zetu inabidi tujaribu kuangalia jinsi gani tunavyoweza ku deal na mabadiliko haya. Kwa sababu sasa tukiweza kuwasaidia, let's say tukawapeleka sehemu ambao wakakaa pamoja, wakapata moyo wa kuendelea kuishi au wakapata msaada wa wataalamu, inakuwa ni rahisi zaidi kuliko kuwapeleka sehemu ambayo wanafungwa kwa sababu wamefanya kosa la kujaribu kujiua. Lakini sasa hayo ni mawazo yetu sisi, lakini sisi tunaweza, tutajaribu na tunatamani kujaribu kuanzisha movements za kusaidia hili jambo, kujaribu kuelimisha, kujaribu kusihi serikali kuandika sera upya, kuandaa, kujaribu kuzirevise zile sera ambazo zilikuwepo ambazo zina affect afya ya akili, na kama kuna ambazo hazikuwepo ni muda sasa ziwepo.
Mimi ni mawazo yetu
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kutusaidia sana na kitu cha muhimu sana kwetu sisi kama jamii na kama Tanzania kiujumla. Kwa hiyo nategemea ndani ya miaka hii inayokuja 5, Mungu akitujalia, sisi kama shirika pia tutajitahidi kujaribu kusogeza hili swala lifike Afrika nzima.
Afrika. Bwana George, mimi bwana nakushukuru sana, na tumekuwa tuna mazungumzo mazuri sana, na bila shaka kwa mtazamaji ambaye anatufuatilia kupitia YouTube channel Dost Media Tanzania ameweza kunufaika na kile ambacho tulichokizungumza, japo tunatamani elimu iwe kubwa zaidi hapa. Hapa tumedodosa kidogo tu katika vingi ambavyo tunatamani kuvizungumza, kwa sababu limekuwa ni zaidi ya janga, limekuwa ni kama kirusi hivi ambacho kinatembea miongoni mwetu.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani kwamba kama tu wadau tukiungana kwa pamoja tunaweza tukatengeneza jambo zuri sana ambalo linaweza kwa mtu anahitaji msaada kutoka kwenu anawapata vipi?
Ni kweli. Sasa kwa naweza nikawatajia labda namba ambazo zinakuwa rahisi.
Bila shaka, bila
So namba ambayo inaweza kupatikana muda wote ni 0788 515 212.
shaka.
Na nikisema muda wote sio saa 6 usiku.
Muda wote.
Yaani muda wote, muda wa kazi.
Sasa mimi nimepata changamoto muda huo na nahisi kabisa
So kuna emergency line ya suicide ambayo ipo Tanzania 119 ambayo inaenda kwenye Wizara ya Afya.
Okay. 119.
Lakini nadhani tunavyoendelea kufanya kazi pia tutajenga nyingine na tutaendelea kudumisha hizo huduma ili kuweza kupata hiyo service. Lakini pia kama Safe Haven tunafanya mpango wa kuwa na application ya afya ya akili ambayo itatusaidia watu waweze kusolve matatizo yao kiganjani. Kwa hiyo kama unajiona kuna dalili fulani, inaweza kukupa mwongozo.
Kidijitali zaidi.
Kama kuna kitu unaona kuna shida fulani, unaweza kaanza kukusaidia kama first aid kabla hujatupata sisi, lakini pia itakupa mawasiliano ya moja kwa moja mpaka kwetu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vitakuwa virahisi sana. Lakini pia unaweza ukaingia kwenye page zetu za Instagram safehaven.tz. Tupo pia Twitter, tupo Threads, tupo katika Facebook na kwingine. Lakini email yetu ni safehaven.or.tz ambao unaweza ukatupata kirahisi kwa namba ile niliyotaja. Piga simu, elezea changamoto yako. Zipo pia WhatsApp, tuma message, elezea unapitia kitu fulani, tunaweza tukaona tunakusaidiaje.
Kubwa zaidi katika mwezi huu wa 9 tuna kampeni kubwa sana ambayo tunaifanya tukishirikiana na Safe Haven Tanzania katika kuhakikisha kwamba tunakwambia kwamba hauko peke yako, you are not alone. Haupaswi kutembea peke yako katika safari ya upweke, katika safari ya unyogovu na katika safari ya kuhakikisha kwamba unaponya yale maumivu ambayo yanaendelea kukusibu. Tupo katika mwezi wa kupinga ama kuzuia Watu kujitoa uhai. Jukumu letu kubwa sisi ni kuhakikisha kwamba tunasambaza ujumbe wa matumaini, na wewe unaweza ukaungana nasi katika kusambaza ujumbe huu wa matumaini katika mwezi huu wa 9 kwa kututumia ujumbe wako sisi Dost Media au Safe Haven Tanzania, kwa kuandika, kutuma picha yako na kuandika ujumbe wako wote wa matumaini kuelekea kwa watu ambao unadhani kwamba wao wanahitaji huo ujumbe wa matumaini, ili mradi kuhakikisha kwamba tunakuwa na kizazi bora na kutengeneza mustakabali mzuri. Sisi tunakwambia kwamba hauko peke yako, tunakwambia you are not alone. Karibu ungane nasi, tembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Dost Media TZ uweze kuona ni kwa namna gani tunavyoweza kutengeneza safari hii nzuri zaidi, kuhakikisha kwamba tunapunguza idadi ya watu wanaojitoa uhai duniani kutoka watu 700,000 na kupunguza zaidi na hata kuondoa kabisa hali hii, kwani haikubaliki na sisi njema katika maendeleo ya afya, katika maendeleo ya bara, lakini pia katika maendeleo ya kwetu sisi kama taifa. Naitwa Nyamguma Mahmud, ulikuwa nami katika muda wote nikiwa ni matana pamoja na George Msuya ambaye mkurugenzi mtendaji kutoka Safe Haven Tanzania. Nyuma kamera yupo Eze Films. Endelea kusalia na Dost Media.